Jina naitwa Bona Max Mbasa, ni mkuu wa taaluma wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini kilichopo jijini Mwanza. Chuo chetu ni chuo kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 1980 na lengo lake ni kutoa mafunzo ya muda mrefu, mafunzo ya muda mfupi, kutoa kazi za ushauri na kufanya kazi za tafiti. Katika maonesho haya tumekuja kuwaeleza Watanzania ya kwamba kuna chuo cha mipango ambacho kinatoa kozi mbalimbali kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya masters, na tunawafundisha mfumo tunaotumia kuwafundisha wanafunzi wetu, tunatumia mfumo wa CBET, tunawafundisha competence, namna ya kuweza kufanya. Ndio maana unaweza kujionea na kujidhihirisha kwamba wanafunzi wa cheti wanaweza kuwa na uwezo wa kuandaa mpango wa maendeleo ya kijiji. Mwanafunzi aliyekaa kwetu kwa muda wa mwaka mmoja anaandaa mpango wa maendeleo ya kijiji, lakini kwa mwanafunzi wa diploma anaweza kuandaa mpango wa maendeleo ya kata. Nitakuonyesha mfano mpango wa maendeleo ya kata kama huu. Huyu ni mwanafunzi ambaye amekaa kwetu, na hii ni matokeo ya kuwafundisha wanafunzi hawa kwa vitendo. Tunawafundisha kwa nadharia, lakini tunawachukua kupeleka katika vijiji na kata mbalimbali na kwa wilaya mbalimbali. Mfano, sasa hivi wanafunzi wetu wa degree mwaka wa kwanza wapo wilayani Chemba wakiandaa kitu kinaitwa social economic profile. Hii inawafanya wanafunzi wetu waweze kuwa na uwezo mkubwa, uwezo mkubwa wa kufanya, uwezo mkubwa wa kuweza kujiajiri na uwezo mkubwa wa kuweza kuajiriwa. Ndio lengo letu la chuo, na kwa matokeo ambayo yameshajidhihirisha miaka ya nyuma, wanafunzi wengi wameajiriwa katika ngazi mbalimbali za wilaya, katika mikoa, wizarani, wengine ni wakurugenzi, wengine ni wakuu wa mikoa. Ni kwa sababu ya competence, uwezo, umahiri wa kufanya kazi mbalimbali kutokana na mafunzo ambayo tumewapatia. Kwa hiyo tunawaalika wanafunzi wote sasa, wanafunzi wote waliomaliza masomo yao kwa ngazi ya form 4, waliomaliza form 6 kuja chuo cha mipango kanda ya Mwanza kuweza kupata mafunzo haya ambayo yatawafaa baadaye, maana tutawafundisha kwa vitendo na tutawafundisha kwa nadharia darasani.
Nitagusa machache tu ambayo tumekuwa tunaona kwamba ni tatizo kubwa kwa vijana wengi hasa waliomaliza kidato cha nne, na tatizo hilo ni kukata tamaa. Wanafunzi wengi wamemaliza kidato cha nne na kushindwa kupata zile alama kwa maana ya C3 zinazowawezesha wao kuweza kuenda kwenye masomo ya kidato cha tano na sita. Kwa hivyo wanakata tamaa na kubaki mtaani, wanashindwa kujua wafanye nini, na matusi kutoka kwa wazazi wao, kukatishwa tamaa na nini. Lakini sisi tunapokutana nao tunawapa habari njema kwao kwamba kama alikuwa ana D4 kwenye masomo yake ya kidato cha nne, anaweza akasoma ngazi ya cheti kwenye chuo chetu, na akishamaliza ngazi ya cheti anaweza pia kusoma diploma. Akisoma diploma miaka 2 anaweza akasoma degree ile yoyote ambayo anayoitaka, aidha isome katika chuo chetu au asome katika chuo kingine, na hata pia akiweza kuendelea kusoma masters kwenye chuo chetu katika vyuo vingine. Sasa nitaeleza kwa nini yule ambaye amemaliza kidato cha nne anaweza akasoma ngazi, anaweza akasoma certificate, asome diploma na asome degree. Tutakapokuja kwenye soko la ajira, mtu ambaye amesoma diploma, amesoma certificate, alafu then akaja akasoma degree ni tofauti sana na mtu ambaye amesoma moja kwa moja kutoka kidato cha sita kwenda kwenye ngazi ya degree, kwa sababu ya umahiri ambao wanaokuwa nao ni tofauti.